Hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja Hassan Mugambi, mwanahabari wetu yuko katika makao makuu ya upelelezi DCI. Anafuatilia matukio mawili tofauti. Kwanza, waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri tunaarifiwa kwamba ameweza kufika hapo kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na shughuli ama miradi ya ujenzi wa mabwawa mawili Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na vile vile tunatarajia kwamba pia waziri Peter Munya anayehusika na masuala ya viwandani na vile vile biashara pia atakuwa anaweza kufika pale. Tueleze shughuli zinaendelea vipi, kama mmeweza kumwona waziri Mwangi Kiunjuri, yapi anayotarajiwa kutoa maelezo zaidi kuhusiana na uchunguzi huu? Tunafahamu kwamba waziri Henry Rotich aliwahi kuhojiwa juma moja unusu lililopita. Je, maswali yatakuwa ni kama hayo ama vipi mnatarajia, duru zinawaarifu nini?
Na duru zinatuarifu kwamba yatakuwa ni maswali ya kujibu tu baadhi ya yale majibu ama kuelezea zaidi yale majibu ambayo aliweza kutoa juma iliyopita. Itakumbukwa kwamba alikuwa hapa majuma mawili yaliyopita na kuweza kuwa mwenye kuhojiwa kwa dakika 32 hivi kama alivyosema mwenyewe baada ya kuondoka katika eneo hilo. Aliweza kusema alihojiwa kwa muda wa dakika 32 kueleza tu anayojua kuambatana na swala zima la malipo tata ya kima cha shilingi bilioni 20 yaliyolipwa kwa kampuni ya CMC di Ravenna ya Italia ambayo ilikabidhiwa kandarasi ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer na hakuna lolote lililofanyika miezi kadhaa baadaye. Ndiposa basi uchunguzi huo unaendelea, na iwapo atakuwa ni mwenye kuondoka wakati huu, pia vile vile kabisa tunatarajia atakuwa anasema nasi kusema tu, kutueleza tu ni baadhi ni nini haswa alikuwa ameulizwa. Kumbuka alipokuja hapa majuma mawili yaliyopita alisema kwamba uchunguzi ambao unaendelea kuambatana na swala zima la Arror na Kimwarer haufai kulenga wanasiasa fulani. Alihisi kwamba yeye mwenyewe amelengwa, kwani hakujua ni vipi ambavyo, kwa nini haswa ameweza kuitwa katika eneo hili na mabwawa hayo hayajawahi kuwa chini yake, lakini malipo yale tunaambiwa kwamba yalilipwa wakati ambapo alikuwa waziri wa ugatuzi na KVDA, wakati huo halmashauri ya maendeleo katika bonde la Kerio Valley, basi ilikuwa chini ya wizara hiyo ambayo alikuwa anaongoza, na jinsi ambavyo malipo yale yalifanyika bila yeye kutambua kwamba kuna malipo ambayo yanafanyika katika wizara yake, ndio baadhi ya maswali ambayo yanamkumba kwa sasa waziri huyo Mwangi Kiunjuri. Ni vile vile kabisa katibu katika wizara ya uhifadhi wa wanyamapori yuko hapa, ulinda misitu na uhifadhi wa wanyamapori, pia naye kuuliza kujibu tu baadhi ya maswali ambayo atakuwa anaulizwa kuambatana na swala zima la malipo hayo ya kima cha shilingi bilioni 20 yaliyolipwa kwa kampuni hiyo ya CMC di Ravenna. Tunataraji pia Peter Munya, waziri wa biashara, atakuwa anafika hapa, kwani duru zinatuarifu kwamba Peter Munya ndiye wa kwanza kabisa kuwahi kuandikisha ripoti kwa DCI kuambatana na kupotea kwa pesa hizo. Aliweza kufika katika wizara hili na kuona kwamba kuna malipo fulani tata ambayo yanafanyika, na akaweza kuchunguza yeye mwenyewe akapata kwamba kuna malipo ambayo yanafanyika na huenda yatahitaji kuangaliwa ama kuangaziwa zaidi na wapelelezi wa DCI. Ndiposa basi yeye mwenyewe aliweza kufika hapa na kuandikisha taarifa hiyo kwa mara ya kwanza, na ilipo basi chunguzwa ikajulikana kwamba kuna sakata hapa ya kima cha shilingi bilioni 20 iliyolipwa kwa hali isiyokuwa hali, kama tunaweza kusema jambo kama hilo. Ndiposa basi pia anafaa kufika hapa awe ni mwenye kutoa ile taarifa yake kwa mara nyingine tena, ili kabla ya washukiwa wakuu kuanza kufikishwa mahakamani kutoka juma hili. Tunataraji kwamba duru zinatuarifu kwamba wale washukiwa wakuu watakuwa ni wenye kufikishwa mahakamani juma hili, akiwemo mkurugenzi mkuu wa KVDA David Kimosop na vile vile kabisa waziri wa fedha Henry Rotich. Tunataraji kuona haya yakifanyika, iwapo yatafanyika juma hili, iwapo yatafanyika juma lijalo, lakini tunataraji kwamba sasa uchunguzi huu umefika wakati wa kufikisha washukiwa mahakamani.